Ni vyema kuendelea kujadili masuala haya ya msingi sana kwa ajili ya taifa letu, na vile vile nimefurahi kumsikia mzee wangu Balozi Slaa. Shikamoo, siku nyingi hatujaonana. Ya sasa
ETC カードは挿入されていません。
tuna hoja hii hapa ya je, wananchi wanahitaji elimu ya miaka 3? Mimi kimsingi hata hoja yenyewe tunaijadili, ni muhimu kujadili, lakini sidhani kama tulipaswa hata kuwapa airtime serikali kujadili swala la elimu ya miaka 3, kwa sababu sidhani kama tunahitaji elimu yoyote ile kwenye swala zima la katiba, na kuna sababu nyingi sana. Wakati tuna pata uhuru tulikuwa na katiba ya uhuru. Katiba ya uhuru ilijadiliwa Lancaster House na viongozi wa vyama vya wapigania uhuru, na hata mkoloni hakutaka kuwe na elimu ya miaka 3 au hata ya mwaka mmoja kabla ya uhuru. Tulikuwa na katiba ya jamhuri ya mwaka 62, hivyo hivyo watu viongozi walikaa na michakato ikaendelea. Inawezekana kulikuwa kuna michakato ya majadiliano ndani ya chama cha TANU wakati ule, lakini hata wakati huo tukiwa na umri wa mwaka mmoja tutoka tupate uhuru, hapakuwa na hoja ya elimu. Tulikuwa na katiba ya muda na baadaye katiba ya mwaka 77 ambayo kama ambavyo kumbukumbu zinaonyesha na watu wamekuwa wakisema mara kwa mara, ilichukua muda wa nusu saa tu kuipitisha hii katiba ambayo tunayo sasa hivi tunayoitumia kwenye bunge, na ilitokana na kamati iliyoundwa kwa ajili ya kuunganisha vyama vya ASP na TANU kuunda CCM, na ikaonekana kwamba katiba ya jamhuri, kwa kamati ile ile ilikuwa chini ya kina Mzee Thabit Kombo, hiyo hiyo ikageuzwa kuwa kamati ya watu 20 kwa ajili ya katiba na mjadala wa katiba kama ambavyo historical evidence zinatuonyesha ni miongoni mwa mijadala ilichukua muda mfupi sana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tukiachana na hayo ya kihistoria, mwaka 2011 nchi yetu iliembark into an historical process ambayo ilikuwa chini ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyokuwa inaongozwa na Jaji Joseph Warioba, na tume ile ilifanya kazi kubwa sana ya kwenda kila kona ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapajawahi kuwa na exercise ya civic education, ya elimu ya uraia kama ile iliyofanyika mwaka 2011. Na wenyewe wajumbe wa tume ya Warioba wanatuambia kwamba taarifa na nyaraka zilizokusanywa na kutunzwa kutoka kwa wananchi zinaweza zikatumika kwa ajili ya kuprocess maamuzi mengi sana ya kisera kwenda mbele, kwa sababu wananchi hawakuongelea katiba tu kama nyaraka ya mahusiano ya namna gani tunajiendesha, lakini pia walizungumzia aspirations zao, ndoto zao, wanataka waone taifa la namna gani. Walizungumzia pia kero zao na changamoto zao ambazo wanakutana nazo, na ni exercise kubwa sana ile iliyofanyika. Sasa hakuna elimu zaidi ya ile ambayo Watanzania waliwahi kuipata. Kwa hiyo siku zote nasema kwamba hoja ya kwamba tuwe na elimu ya miaka 3, hata kama ni ya mwaka mmoja, ni hoja tu ya kuchelewesha mchakato wa katiba. Na mchakato wenyewe wa katiba, mchakato wenyewe kuanza ni elimu. Yaani ule mchakato watu kukaa kujadiliana, watu kubishana kwa hoja, watu Kutofautiana kwa hoja yenyewe ni katiba, ule mchakato wenyewe ni elimu ambayo huhitaji kusema kwamba sasa tunakwenda kutoa elimu. Mchakato tu wenyewe, na watu tunakumbuka wakati wa mchakato wa katiba hali jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni elimu tosha tosha tosha. Kwa hiyo sioni mimi sababu, na kama nilivyosema hapo awali, hata kuipa hiyo airtime madai hayo ya serikali ya elimu ya miaka mitatu, tunawapa airtime bila sababu zozote za msingi, na nadhani kuna haja kubwa sana kuendelea kusukuma kwamba mchakato wa katiba uanze, na mchakato wa katiba kuanza, kwa sababu mchakato wa katiba ni mchakato wa kisheria, ni lazima zile hatua za msingi ambazo zimekuwa zikipendekezwa ziweze kuchukuliwa, na hatua ya kwanza kabisa ni kupeleka bungeni maboresho ya sheria ya mchakato wa katiba, kwa sababu ile sheria bado ipo, haijafa, lakini kutokana na yaliyotokea hapa katikati ni lazima ihuishwe ili iweze kurudi katika hali ya kawaida, then ndo mchakato uweze kuanza na hatimaye tuweze kupata katiba. Sasa ni mchakato ambao unaweza ukachukua muda mfupi kulingana na namna tutakavyokwenda nao, lakini pia unaweza ukachukua muda mrefu kulingana na namna ambavyo tunataka kuupata. Asanteni sana.
Naweza kurudi, inaonekana nilipotea.
Ndiyo, karibu karibu. Asante sana, asante sana ndugu Zitto. Na karibu Dr. endelea.
Asante sana, nashukuru. Nikipotea naomba mnisaidie. Sasa sijui nilisikika au sikusikika kabisa.